Mheshimiwa Rais amezunguka mikoa yote, amekuja kumalizia ziara yake katika mkoa wetu wa Simiyu na amekuja wilaya yetu ya Meatu. Yeye ameenda kumalizia, akawaambia wana Kisesa, akawaambia wana Meatu kwamba watu wa Meatu sio kwamba mlichagua mbunge tu wa jimbo, bali mmechagua mbunge wa taifa.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Mwandoya oye! Mwandoya oye! Maana yake ni nini? Maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza amezunguka nchi nzima, hakuna mahala alipoenda kusema mbunge huyu ni mbunge wa nini, isipokuwa Meatu, Kisesa, ambako ndio amekuja kumpata mbunge wa nini. Maana yake rais huyu inawezekana kuanzia alipokuwa makamu wa rais alikuwa anamjua vizuri huyu mbunge na kazi zake. Rais huyu alipoingia madarakani katika kipindi chake ameshuhudia kazi nzuri ya mbunge wenu anayoifanya katika jimbo na kitaifa, na ndio maana akaja mbele zenu na akakiri mchana mweupe kwa Tanzania kwamba mna mbunge wa kitaifa. Sasa hili kombe ni letu sisi wana Kisesa, sawa? Sio la Mpina peke yake, ni kombe hili ni la kwetu sisi. Ninachowaomba muhakikishe tu kwamba hili kombe hili hatumwangushi. Kwanza nyinyi wenyewe hamna wasiwasi juu ya kuangushwa. Hivi una mashine kama hii mbunge iko kwenye jimbo lako, una mashaka ya kwa mlomo wa mlela? Wewe kama tumewatetemesha wote nchi nzima, mafisadi wote wanatetemeka, wala rushwa wote wanatetemeka. Nakasalaga gete hamo nolego tolagambula abantu boyelaga. Olonachia gwe hamo nolona bamala gumisha abantu bagupyaga same. Tunataka fedha za Watanzania zipatikane kwa maendeleo ya Watanzania. Hatuwezi kuruhusu watu wakaiba fedha za umma. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais nilipomshauri katika ule kurasa zile 285 katika tume ya maboresho ya kodi, kijana wenu nilichukua kalamu na karatasi. Mheshimiwa Rais aliposema fedha nyingi za umma zinaibiwa na mafisadi na wizi na wezi, nahitaji mawazo. Kijana wenu nilichukua kalamu na karatasi nikaandika kurasa 235.